Serikali ilianza na mfumo huu wa stakabadhi ghalani miaka mingi kidogo, lakini kwa msimu huu wa 2024/25 sisi wana Singida tumeanza kutekeleza agizo la serikali kwa kuingiza kwenye mfumo mazao ya dengu, mbaazi na ufuta, na tunayafanya haya kwa mujibu wa miongozo iliyotolewa chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Kudhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko COPRA, lakini pia Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala na soko la bidhaa. Kwa hiyo wananchi wetu tuliweza kuwahabarisha, na hasa wiki ile ya nane nane tulitoa elimu ya kutosha, na ni imani yangu kubwa wananchi wote wana hizi taarifa, na bado tunaendelea kutoa elimu kadri inavyojitokeza pale mwananchi anapata sintofahamu. Na kwa kweli tulipoanza mnada wa kwanza tarehe 7 mwezi wa 8 tulianza kwa wasiwasi kidogo. Wakulima walikuwa na wasiwasi kwamba tunaweza tukauza mazao yetu vizuri kama serikali inavyotuahidi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia na wakaona wenyewe kwamba tulianza na bei ya 1970 kwa kilo ya dengu. Kwa hiyo wananchi wakawa wamejitokeza kwa wingi na wanaleta mazao yao kwenye maghala ambayo tumekubaliana, na waendesha maghala wako hapo walishafika na wanaendelea kutoa elimu huko. Lakini tunao wafanyabiashara wachache wakati ambao wanaona mfumo huu unawatoa katika mnyororo wa kufanya biashara. Lakini na wenyewe tumewapa fursa. Mimi mwenyewe nimeshawahi kukaa nao zaidi ya mara tatu kuwaelewesha kwamba kila mmoja anaweza kafaidika iwapo atafuata taratibu na sheria na kujielimisha zaidi mfumo unataka nini. Kwa hiyo hayo sisi ndio tunaoenda kuyafanya, na nisisitize kwamba hili ni agizo na ni utekelezaji wa shughuli za serikali. Kwa hiyo wajibu wetu wote kutekeleza. Pale inapojitokeza changamoto, ofisi zetu ziko wazi, tuje tujadiliane changamoto, na ndio maana sisi wote tupo kwa maana ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Lakini sio kwenda kwa maana kukabiliana na changamoto alafu ukaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, hapo utakuwa unakosea. Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao wanatorosha mazao usiku, tumeendelea kuwakamata. Tumekuwa na watu Singida wanaanza kushambulia watendaji wa serikali na kuzuia serikali isifanye kazi yake, na wenyewe tumeendelea kushughulika nao, na leo mmeona nyinyi mashuhuda, watu wanafikia mpaka kufunga barabara. Barabara yetu hii it's international road, mtu anaenda kuifunga kwa sababu ya jambo lake yeye tu peke yake binafsi. Huo ni ubinafsi. Kama una jambo njoo, ofisi yangu iko wazi, ofisi ya mkurugenzi iko, ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ipo. Tutakusikiliza na tutatatua changamoto zako kama mwananchi mmoja mmoja au hata vikundi. Ndio kazi yetu kuwahudumia masaa 24. Sisi huwa hatulali panapokuwa na tatizo. Lakini tumeona tena wananchi wengine wanaanza kushambulia mifumo, wanashambulia watendakazi kwenye maghala. Kwa hiyo niwaombe wana Singida, Singida yetu tunataka tupindue meza, tulikubaliana tuwe na uchumi mkubwa kama ilivyo maeneo mengine. Kwa hiyo mabadiliko siku zote yanakuwa na rabsha zake, lakini asitufanye tukaonekana ni watu ambao tumekosa busara, tumekosa utulivu. Haya mabadiliko yanamlenga kila Mtanzania aliyoko. Cha msingi tu ni mtu wewe mwenyewe kujua na kujiweka katika eneo ambalo unastahili kuwepo kwa muda huu. Kwa hiyo sisi wana Singida, ndugu wanahabari, tunatekeleza mfumo na hatutarudi nyuma katika kutekeleza mfumo, na niwaombe wale wote ambao sasa wanaona wao wanataka kuhakikisha kwamba sisi tunashindwa kufanya kazi, wasifanye hivyo. Serikali inawapenda na ina matarajio makubwa kwa ajili ya wananchi wake.